Tunaenda kujifunza jinsi Yesu Kristo alipokuwa anafundisha wafuasi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alikuwa anakaa akiwaombea usiku na mchana. Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia mstari wa 12 mpaka 24. Tunaenda kujifunza jinsi Yesu Kristo wenyewe wakati walipokuwa na wanafunzi, vile alipokuwa anawaombea na kuwafundisha jinsi wanaweza kusimama katika neno ndio wakubalike macho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hakuna jambo inaweza kutendeka bila kiongozi. Ndio naona Mungu wetu alituma mwanaye Yesu Kristo ndiye akae kiongozi katika ulimwengu wa dhambi, ndiye atufundishe, ndio watu wengi wapate kubadilika kupitia neno. Kwa hivyo wokovu bila neno ni kazi ya ubatili. Ukiwa na neno ndani yako, wokovu inachengeka na inazidi kukomaa. Unajua hii neno, ukishajua hii neno, hakuna wakati utakutana na nabii wa uongo apate kudanganya. Kwa sababu wewe ni mtu unaosoma Biblia na unaelewa. Wakati unaosoma Biblia ukielewa, lazima usome katika maombi, ambie Mungu, unipatie hekima na busara ya kuelewa na kujua ni nini asha unayotaka nifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe mwanadamu ama wewe Mkristo, inafaa ukae karibu na Yesu Kristo kupitia maandiko matakatifu. Uache kufuata ishara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wengi wamepotea kwa ajili ya kufuata ishara. Wanataka miujiza ya haraka, lakini hawataki kulitii neno la Bwana. Kwa hivyo ukifuata usara utapotea. Ukipata njia ya kwamba ukiwa na tamaa, tamaa itakuingiza katika moto. Bila kuchio umeingia, kwa sababu wewe unataka vitu ya wakati, lakini hutaki kuishi ama kudumu katika Bwana. Huyo Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alifunza wanafunzi mambo mengi sana, vile wanaweza kukaribia, vile wanaweza kuendeleza injili ya Mungu, vile wanaweza kukaa na majirani, vile wanaweza kufuruta wala wajui neno wakuche karibu na yeye. Kiwa wewe Mkristo unaokoka, lazima mienendo na tabia yako ionekana nzuri, wale wasiomjua Bwana wakamkaribie huyu Yesu Kristo kupitia matendo na tabia yako, wamjue ya kwamba Bwana yuko. Hiyo ndio chambo Yesu Kristo alipotuachia kama sisi mitume na wainjilisti na manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza acha kutambua nabii wa ukweli na nabii wa uongo? Uwezi ukamtambua ikiwa wewe usomi neno na usomi kwa maombi. Ukiwa unamtambua, lazima ukuwe mtu unasoma neno kila wakati. Yaani ni kumaanisha utenge masaa ya kusoma hata mstari mmoja wa pili. Baada ya hayo kusoma, upige makoti umuite Bwana akuongoze vile uliosoma upate kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Sivyo, usipofanya hivyo utanyakuliwa na tamaa ama na wafuasi wa giza, kwa sababu wako kila mahali, wako mikutanoni, wako makanisani, wako mashule, wako kila mahali, watakunyakua kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumshinda huyu ibilisi ni kusoma katika maombi na kusoma Biblia. Kwa sababu ukisoma katika maombi, Bwana atakujaza na atakufunulia. Utaenda katika Biblia usome uelewe huyu Yesu Kristo anataka nini ili nipate kudumu katika neno lake. Lakini ukiomba bila kusoma Biblia, utachukua Roho Mtakatifu yule anayepaa hewani, utachukua mtakachafu yule tunaita sky spirit. Ikikuataki hakuna wakati utatoka kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni lazima usome katika maombi, usome Biblia ndio kutana na Roho Mtakatifu peke yake. Utakuwa na hali ya tamaa. Kila utakuwa na shilingi 5, shilingi 20, utaridhika nayo. Siku hizi unaona watoto wanaingia wanasiko na tamaa. Wanaingia college, university, wanataka waendee na ile gari kubwa na wachamaliza shule wapate hela ya kununua hiyo vitu. Hiyo tunaita tamaa. Kwa hivyo kitu na waonya wapendwa, msisikwe katika hali ya upepo. Upepo ikianza kufuma inaelekea kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo pepo ikivuma ikielekea kila mahali, ikikukuta una imani inakuingia. Na unaanza kutumikia roho sio wa Yesu Kristo. Unaanza kufanya vitu wako ukisema ya kwamba huko unaamini Yesu Kristo, unataka kumtumikia, lakini ile maroho hewani inapinga uwezi ukakutana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima utofautishe roho wa Mungu, roho mtaka kitu na roho chafu. Ndio napata ya kwamba manabii wengi wameingiwa na roho mtaka kitu na roho chafu. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Wako mahali pale kwa ajili wanataka wakuwe famous, lakini hawataki kufuata neno la Bwana. Wako mahali pale wanasoma Biblia na wanaichambua, lakini hawaelewi, kwa sababu hata wakati wa kuumbwa Ibilisi alikuwa anajua zili zote, anawapatia uchuzi, anaona ya kwamba katika mahali hapa area hii wanapenda, ni watu wa umaskini sana, hawataki kujitafutia, wanataka vitu ya ishara ya haraka, yaani hawataki kuchoka. Tulikutana na mzee mmoja akaniambia, dada yangu, mimi naona vijana wa siku hizi hata wakimaliza kazi hawataki kuchoka. Kiwaambia kazi ndio hii, mzee kama huyu amekuachilia fanya, wanafanya siku mbili tatu, wanaiba wanaenda. Yaani ni wale watu hawataki kujitegemea kuchoka. Yaani wanataka kufuata, wanataka ile vitu ya haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujifunze kujitegemea na kutoka chazo, kwa sababu yeye ubariki kazi ya mikono yako, lakini hapati kubariki kazi umeiba, umeua mwenzako, ni umepata hiyo mali. Endangi hivyo. Katika ulimwengu, lakini katika Kristo ukiishi utadumu milele. Hata shetani akija na njia mingi, yeye ako na njia ya kukutokezea ili upate kuyashinda maovu. Kwa hivyo ni vyema tusimame katika neno na tusame katika maombi. Kwa sababu ukisema katika maombi utajua ni nani aliyo wa ukweli na uongo. Lakini ukiwa unafuata ishara utapotea bila kujua. Utakuja ukumbuka wakati umesimama kwa simu na itakuwa too late. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo wewe mwanadamu Mkristo, simama katika neno na imani na maombi. Wachana mambo mengine, tafuta uso wa Bwana. Anajua ile yote shida uko nayo. Muombe umuongojee. Vile wale wasee 12 waliomuongojea. Wakati walilia sana, walienda wenzao waliuawa. Walisema ni kwa nini na tumeona manabii wameuawa. Waliambia ongojea mpaka wakati nimalize kazi yangu. Kwa hivyo yeye anakuja na kumaliza kazi yake. Atarudi amalize kazi yake. Aone ni nani yule aliyemkubali ya kwamba yeye ndiyo Yesu Kristo. Ni nani yule aliyesimama katika neno na kutenda yaliyo yake. Ni nani yule aliyetaka kumfuata lakini akageuzwa. Ni nani yule alifuata hiyo upepo akumwamini yeye. Watu wengi wanaenda katika hali wanamwamini Yesu Kristo na wanaamini na njia nyingine. Wako 50-50. Wanakaa hapa na wako huko. Hawaeleweki wanatoka waenda. Injili akikuhubiria Injili akihubiri, akianza kuomba, akianza kuimba, utafikiri ni malaika. Lakini maandiko yananiambia wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa kuangamizwa. Hiyo sikusangaise. Useme ni kwa nini niliona alikuwa anaimba sana, alikuwa anaomba sana mpaka analala chini. Na ni wengi wao mmewaona, lakini wamewekwa kwa sababu kama hawataki kutubu na kumrudia, wamewekwa kwa ajili ya wakati wa kuangamizwa. Pigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko, ni ujumbe nilikuwa nao mdogo nilikuwa nawapea. Turudi katika maandiko Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia 22, 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umepotoka, utapoa kwa chini. Kwa sababu ya kuongeza na nirudie kidogo. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo ataokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maasi imeingia katika ulimwengu, Tunaona ya kwamba upendo wa wengi imepotea. Kwa sababu kuna yule anataka aonekane, kuna yule anataka ajulikane dunia yote, kuna yule anataka atende kitendo, wengine wamfuate kutoka nyuma, lakini yeye akuwe mbele. Kuna yule anataka kuonyeshana yeye ni shujaa katika ulimwengu wa dhambi. Ndio maandiko yatuambia Yesu Kristo akaambia wafuasi wake, kwa vile upendo imepoa. Unajua ukiamua umesaliwa na ndugu yako, umesaliwa na dada yako, lakini umeamua siku moja ummalize, umepoteza upendo. Ati unataka kummaliza upate mali mingi, unataka kummaliza ukae vyema, wewe hujui siku yako ni siku aina gani. Unataka kumaliza yule baba yako kwa sababu alikataa kukupatia samba, ati ukae na hiyo samba. Hiyo samba ilikuwa na wengine maelfu kutoka nyuma yako kabla hujaipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna mambo tunafaa sisi tuangalie kama wanadamu. Ni jambo gani inaweza kufanya huyu Yesu Kristo atukatae na akae mbali nasi? Wakati tunamuita hataitika, atafunga masikio yake asije akaelewe kilio yetu. Ni maasi imeshidi, upendo ya wengi imepotea, imepoa kabisa, kwa sababu unapata hata ndugu anainukia mtoto wa dada yake, ndugu amemnajisi mtoto wa ndugu yake, ameua baba yake, ameua jirani yake, yani ameingiwa katika hali ya unyama. Afikirie kesho itakuwa nini, kesho itaenda aje, lakini kwa chini hiyo tunasema upendo ya wengi imepoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatuambia wale wanaosimama katika uvumilivu na imani ndio wataokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usione umeteseka sana, umekosa chakula, una hasara, uone utafute shortcut ya kutajirika. Waambie enda uwe baba yako, enda uwe mama yako, enda uwe ndugu yako, ndio paki na hii mali yake, ama ndio utajirike zaidi. Wewe utajua ni miaka gani utaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndugu yako hata akiwa kiwete, dada yako hata akiwa kipofu, mpende vile alivyo, kwa sababu yule aliyekuumba pia ndiye aliyemuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpende vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa una hasara, unapata 50, kuna yule asipati, kaa na hiyo ukijua ya kwamba one day Mungu ataniinua, atanibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini maandiko yatuambia kwamba Yesu Kristo akawaambia kwa yule atakaye katika uvumilivu na kumwongojea ndiye ataokolewa. Kwa hivyo yule unayo katika hali ya vita, unayo katika hali ya kudauliwa, unayo hali katika ya kutengwa, unayo katika hali ya kuingiliwa, vumilia mpaka mwisho, zidi kumuita huyo Bwana Yesu Kristo. Ukivumilia mpaka mwisho, yeye ndiye atakuja na kukuokoa. Hakuna mwanadamu anaweza kukuokoa ili Yesu Kristo kupitia maombi utausoma na kusoma Biblia. Mwanadamu wengi watakucheka, wengi watakuingilia, wengi watakusaliti, wengi watasema utaondoka nini, na hakuna kitu watafaulu kwako. Yaani ni kukuona tu yuko, lakini yeye achui anaweza kukumaliza kileo, kesho na yeye achukuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika hali ulio nayo, kaa katika imani, kaa katika maombi, kaa katika uvumilivu, sama katika maombi, muite Bwana, mwambie najua ya kwamba hii sio ndoto yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatuambie tukae jinsi ulivyo, lakini umuite Bwana, unamuongojea. Usiongezee maneno ya mwanadamu, ongojee neno la Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Wale wataovumilia katika mateso, wale wataovumilia katika dhiki, wale wataotengwa na kudharauliwa na kusalitiwa na kuweka gerezani. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini jua ya kwamba habari njema itazidi kuhubiriwa, na hii ikizidi kuhubiriwa mpaka mwisho wa dunia ndio utaonekana wakati watu wote kuwa na ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo mwisho utapokuja. Kwa hivyo ushuhuda ukitoa vile umekaa katika ulimwengu, vile umeteseka, lakini umekaa katika uvumilivu, bila kuenda shortcut, bila kusema wacha nitoe mtoto wangu ndio nitashirike, wacha nitoe mama yangu ndio nitashirike, wacha nitoe baba yangu ndio nitashirike. Hiyo utajiri wako mpendi ni wa muda. Kula kile kidogo uishi miaka mingi. Kwa sababu shetani yeye angalia ako na mbinu tofauti ya kunyakua watu wa Mungu. Akiona unapenda vita, anakatuka katika hali ya vita. Na yeye Yesu Kristo akiona wewe ni mtu wa bidii, anakupatia afya njema, anakufungulia milango, unafanya kazi ndio upate lililo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini shetani akiona unafuata upepo, unamtaka, unataka haraka, yeye atakutega, utamaliza watu wenu, utamaliza baba yako, utamaliza mama yako, utamaliza ndugu yako, mango zako, mwisho wewe mtaenda na yeye. Yesu apewe sifa. Hivyo ukichenga na shetani utapomoa pamoja naye. Kwa hivyo hakuna excuse. Kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshachukua alama yake, umeshaweka agano na yake. Kwa hivyo hakuna wakati utasema wewe utajiombea uondolewe. Hakuna wakati mtu anayefungwa minyororo kwa miguu na mikono ajifungue peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo lazima apate mwenye nguvu ndiye apate kumfungua, ndiye amwombee msamaha, ndiye amwombee maombi ya toba, ndiye apate kukutana na Yesu Kristo. Kwa sababu ukishaingia mahali pale, hapa kumefungwa. Hata ukienda kiwango unaambia wakati wako kwa bado. Lazima ufunguliwe ndio upate kukubalika kule kwa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wengi, injili ya Bwana itahubiriwa. Wengi watatoa ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mataifa yote injili itahubiriwa, watatoa ushuhuda. Hapo ndipo mwisho utapokukuja. Kwa hivyo kama hatujaona haya yote, hatutasema ya kwamba tumemuona Mungu. Lazima tumshuhudie, tumuinue akiwa kiti yake enzi, tuseme yeye ametenda. Tulikuwa kwenye giza, tulikuwa katika uchawi, tulikuwa wezi wakali, tuliingia kaidi, sasa tumeokoka. Wacha jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu yeye ametenda kupitia mwanaye Yesu Kristo. Ndiye amenikompea, amenitumia mtumishi wa Bwana, amenifungua ile minyororo, ndio tukutane na wewe Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima ukutane na Yesu Kristo. Hiyo hali ya kujificha katika pasia ondoka kabisa. Kwa sababu ya Yesu Kristo hakuna siri. Anasema injili watatoa ushuhuda. Wale wataovumilia watatoa ushuhuda. Uweze ukaniambia utaenda utoe ushuhuda usiku. Lazima utoe ushuhuda hapa ndio watu waelewe mahali kila mtu anaenda kuombe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anaokuomba ndio kutana na Yesu Kristo. Ndio kuwa ushuhuda kwa watu wengi. Wale walikuwa wanajificha na wao wafunguliwe. Wajue ya kwamba ni heri kumuinamia Bwana kuliko kumshuhudia mwanadamu, ndio miungu ya kigeni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuombe wapendwa, ya kwamba hatutaomba tena. Lazima unyenyekee kwa Bwana akuguse ukiwa umeosha mavazi yako ndani na nje. Uwezi ukanyenyekea kwa Bwana, utakuwa kama ile gita inapigiwa kondoo. Utakuwa kama unapiga dramu mbele ya kondoo. Kwa hivyo lazima unyenyekee kwa Bwana, ukiri dhambi zako, ambie Bwana, sasa nataka mguso. Na maandiko yanasema watatoa ushuhuda kwa mataifa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ushuhuda ile utakapotoa itachenga mwingine alikuwa anataka kupotea, ataona kwamba sio mimi peke yangu, nitafanya nini? Wacha niokolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio nasema nawahimiza wazazi, ukishaongea kwa sababu shule iko na mambo mingi. Shetani hayuko kanisani peke yako, hayuko kule nje, hayuko sokoni peke yake, hayuko katika mikutano ya chifu, Ako hata kule shuleni, kwa sababu anajua vile analeta mapambo mbele ya wanafunzi, anajua vile anahosa akili zao na anawanyakua, na anajua wale ndio watafanya kazi iliyo rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Nasemanga hivyo kwa nini? Wendo angalie samba ukilima kiwanja ichawahi kulima tena, upande mahindi ama chakula yote wakati wa mwanzo, kitatendeka nini? Ile chakula itatoka huko ni chakula iko very strong. Lakini endo angalie katika ile saba imelima miaka 20, ulime huko, uwe ufananise na ile saba umelima mara ya kwanza. Ile imelima miaka mingi itatoa chakula nzuri hata uking'ang'ana na mbolea. Lakini ile msitu ukienda kuoma itatoa ile chakula 2 3 kama ni mahindi. Ndio nafananisha kama wanafunzi. Wanafunzi hawachaenda kuasi, ndio napata shetani anawatumikia sana. Hawachajichanganya kuingia ndani yake, wanapanda kwa haraka. Na wanapatiwa ujuzi ya kutumikia hiyo. Na wakawa nao wanaweka agano nao. Bwana Yesu apewe sifa. Baada hiyo wakiinuka wanajua ni kama mtoto ukimlea kuongea Kiingereza ataongea Kiingereza. Kiongea Kiswahili ataongea, lugha yako ataongea. Hivyo ndivyo shetani anawataki wa nini? Watoto wadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini niko na imani ya kwamba maombi yako itawafungua ikiwa wewe umeosa mavazi yako. Kwa sababu yeye hataki changanya. Yeye hataki Yesu Kristo kupapaswa. Yeye anataka imani na matendo yaliyo mema na kuomba usiku na mchana. Wacha kusema nimechoka, nimetoka kazi, sitaweza kusoma Biblia, kuomba nimechoka. Wewe unakuja tu unaitisha chakula ukiwa kwa kitanda kama uko na maid. Unachikokota tu unapiga na unalala. Shetani yako mbio, anatafuta wafuasi. Sasa ukilala ataingia kwa watoto na watakuonyesha adabu. Kwa sababu wewe una msimamo. Uko wakati ule unasema Sunday niliombewa, basi hakuna kitu kingine. Niliombewa na mafuta katika madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mafuta unaombewe kufanya nini? Kutakase ili upate kutia imani katika maombi ndio upate kufunguliwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Upate njia, upate breakthrough ya maombi. Takwambia imekukinga. Nani anakuambia inakukinga? Breakthrough katika maombi. Hata ndio tunaambia watoto wakienda waombe, sio kwenda kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tumtambue huyo Yesu Kristo kila anataka na kila hataki kupitia maandiko. Tupinge huyo shetani kupitia maombi na imani ndio tumuondoe. Lakini ukiamka uanze kusema leo nilitembezwa kwa wachawi, nilitembezwa, unaenda ukisuru ukisema bila kuomba, watakuwinda na watakumaliza. Wewe kuja katika hekalu yako ya Bwana, omba sana, toa ushuhuda, sema ya kwamba mimi nataka kuombewa na nataka usaidie. Wakati Paulo na Sila waliofungwa kule gerezani, waamini walifanya nini? Walizidi kumwombea. Ndio maombi ya wale na wale waamini Bwana akayashika akawa kifungo kimoja, wakasikia, akatuma malaika akawaondoa mahali pale. Nani anakuambia wewe peke yako unaweza kujiombea? Nani anakuambia unaweza kusumbua majirani usiku mzima? Unaweza kusumbua wanafunzi mahali wako darasani, alafu useme ndani ukiombea sitaonekana. Nani anakuambia? Kwa hivyo kitu ya maana ni kumfuata huyu Yesu Kristo. Ni kuwa mtu uko wazi mbele yake, mtu mwenye kukiri, mwenye kuongea yaliyo haki, mwenye haki yake kuweka huru, mwenye kusimama katika neno na kusema, sema hii mzigo imenilemea. Na vile hii mzigo imenilemea, natakana maombi. Natakana mnisaidie wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio kila mtu atakusaidia, kwa sababu kuna wale wanafanya upelelezi. Vile Herodia alifanya upelelezi, Yesu Kristo anaenda kuzaliwa wapi? Baada yeye akatuma nani? Akatuma mamajusi waende wamletee ripoti, si ndio?
Lakini hakujua ya kwamba yeye babake na mamake walikuwa wanaomba zaidi kwa ajili ya kukinga mwanao. Kwa hivyo na wewe mpendwa, lazima uombe zaidi kwa ajili ya kukinga watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumaanisha sio kila mtu unaona unamwambia niombee, anakuwekelea mikono na kuachia mapepo ulale usiku mzima. Usiku ukilala unaona watu waliokufa, unaona karibu ya watu, kaburi ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona vitu fulani ingine waelewiki. Alafu saa ingine unaanza kusema umeshikwa na roho. Kumbuka kuna roho tatu. Kuna roho mchafu, kuna roho mtakatifu na kuna roho wa Bwana. Hiyo ndio roho ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho chafu ni ile iko katika angani, inafanya nini? Inaongojea kwa wale wanaokiri ya kwamba wanampenda lakini hawamtambui. Wanasema wanapenda Yesu Kristo lakini hawatendi mapenzi yake. Wanafanya kinyume. Wako hapa leo, Saturday ikifika wako Kitui kwa mganga. Na leo mtakatifu ni yule anaongojea aone ya kwamba unakuja ukijigamba aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye anakuingia unaanza kufanya kazi. Unatabiri kama kawaida lakini uko connected na nini? Na hizi maroho za kuzimuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe lazima uchunguze ni roho gani iliyo ndani yako. Ikiwa uko na roho ina upendo, hiyo sio roho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukiwa na roho ya wivu na ya kichicho, hiyo sio roho ya Mungu. Ukiona jirani yako amevaa vizuri suti na watoto wako kuelekea kanisani, unaona sasa angekuwa hata hiyo nguo isekee kwa mwili. Hiyo sio roho ya Mungu. Wewe ukaniambia uliona. Labda uone maono ya kukuonya na kukanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwisho itakapokuwa imerejea, wakati mataifa wote watatoa ushuhuda na kuhubiri neno la Bwana, hiyo ndio mwisho utakuja. Ndio hivyo maandiko yakatuambia kwamba Yesu Kristo akawaambia kwamba mtailiona chukizo kubwa sana lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo kubwa. Yaani wale walikuwa wanasema ni makuhani lakini hawako pamoja. Yale wanaosema ya kwamba ni viongozi lakini wanapigana vita baridi baridi. Ile unabii Danieli alipokuwa amenena, maandiko atuambia kwamba mtaiona machukizo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo ainuliwe. Wako mahali pale ndio ni viongozi lakini hawana upendo, hawana amani, hawana umoja. Mwingine anaenda akichunguza mwingine kumupiga vita kibaridi kibaridi. Hako mahali pale anasema siri ya viongozi iwezi ikaenda nje. Kiwa wewe ni baba, uwezi ukapelekea mke wako. Kiwa wewe ni mama, uwezi ukaambia mume wako kwa sababu sio kiongozi. Lakini yeye hawezi akafanya hivi, anayatoa nje kwa sababu mume wake hachaamini sio kiongozi. Anaenda anaambia rafiki yake, rafiki yake anaenda anaambia. Sasa wanapomoa katika ule mkutano ama katika ile chambo walikuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Yesu Kristo akawaambia hiyo wakati itapokuja, kabla ya kuja mtaona chuki. Bwana Yesu apewe sifa. 16, ndipo walio katika Uyahudi na waliokimbilia milimani. Utaona chuki. Sisi wote ndio tumeokoka, lakini wakati hiyo kukaribia, kuna chuki itaonekana. Kuna wale wanaokimbilia milimani, kuna wale wanaokimbilia katika hali, kuna wale wanaokimbilia milimani. Na maandiko yaniambia kuna wale wanaenda Uyahudi. Yaani hawatakuwa katika hali ya kikundi moja, watatawanyika. Kumaanisha ya kwamba wakati walipokuwa wakitenda kazi hawakuwa pamoja. Kuna roho zile zilikuwa ndani za upelelezi.
Kuna ile roho ilikuwa ndani ya kusaliti mwingine. Kuna roho iliyokuwa ndani ya kuangamiza wale wengine. Kuna roho iliyo ndani ya kuzuia wengine wasibarikiwe. Kuna yule roho iliyokuwa ndani ilikuwa inafanya ile kwaya isiendelee. Kuna roho ilikuwa ndani katika lile kanisa ilikuwa inataka wengine watoe wapokee baraka. Kwa sababu uwezo kupokea baraka kule kutoa kwa sababu ni amri. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utoe ndio upokee baraka. Lazima ushukuru ndio Bwana akufungulie njia. Ndio naambia wanafunzi wengi, mama akikununulia kitabu, baba akikununulia karama, mwambie mama ni asanti. Ndio mahali anaenda, njia zinafunguliwa. Kesho analeta zaidi. Tupigie Kristo makofi. Yaani kuwa mtu wa kushukuru, iwe ndogo iwe kubwa, sema shukrani. Kuna wale hawataki, kuna wale hawapendi kushukuru, wanaona kusaidiwa ni kawaida. Wanaona ni kawaida, wakiona ukiwanunulia ikaramu wanaona ni kawaida. Labda wanunulie kwa ajili uko na pesa, labda unanunua rikio boborakai siririkia kria namba ya vita rivaiki na kulisaini kifo. Ondoa kifo kwake, leta amani, leta uzima, leta ushindi. Riba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usione ni kawaida, hata ikiwa ni handkerchief yangu niko nayo, inafaa ushukuru. Wengi wamekosa baraka kwa sababu hawashukuru. Wanaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wanaona ya kwamba huyu dada Esther amewapeleka kule kazini, wanasema tunaenda kushukuru nini? Ni soda akunywa. Si soda anakunywa, kila akitaka atakunywa. Ukitaka kushukuru usione vile Esther ako. Hata akiwa na mamilioni kwa banki, wewe shukrani yako malaika wanangojea. Kupitia ile mamilioni yake ako naye, utabarikiwa vile uliingiza mkono na ukarudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio napata wengi wetu wa Kristo baraka zinazuiliwa kwa sababu hatujui vile tunaenda mbele ya Bwana. Tuko na mahali pale, nasema tunampea nini na yeye ni mkubwa kwa kazi. Unampea nini? Hata ile handkerchief kwani hana shilingi ya 30 ananunua. Unaweza kumnunulia Easter handkerchief umpe na ukae miaka na miaka kwa hiyo kazi, uliwe njia. Kwa Wakristo wengi ni kupuuza, kuona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwani unafikiri Esther alikosa marelative ya kupeleka huko kazi? Hawako, walikufa wakaisha. Wako. Wako, unataka ufikirie. Mwenye amekushika mkono hapana msahau. Useme naona ako na mali, ako na Mercedes Benz. We ukiona ako na maana mnunulie chagi. Useme nimeleta hii chagi, nimekuja kurudisha shukrani. Ona kama atakataa hiyo ni chagi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii chagi itafanya upokee baraka zake mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba kwa ajili ya upendo ya wengi wamepotea. Watu wamekuwa ignorance. Wanaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa kitu kidogo, hata kuongea tu, usione ni kawaida. Ni neema ya Bwana. Bwana anaweza kujaribu na kitu kidogo, aone vile utabehave. Sio wakati utaenda ukue zaidi kuliko Esther. Esther akona watoto anasomesha, labda wewe usomeshe ufanye makubwa, chenge magorofa, uende ununue maploti. Ukikutana na Esther njia unamgonga kwa sababu unamwambia hata niambia kitu nini. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi sasa ni mkubwa. Unasahau neema yake ndiye ilikufikisha mahali huko. Lazima tukumbuke. Lakini lazima tukufanye nini? Tukumbuzwe. Hiyo ni hali moja ya kuwakumbusha. Ndio tupate kutambua vile sema ya kwamba huyu Yesu Kristo utaenda umpee umwambie Baba ni asante nilibarikiwa na kazi. Nani alifanya hiyo kazi ukaingia? Nani alifanya alikushika mkono?
Ni wa nani alikuwekea mkono? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio njia zako zikafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lakini ukimpea usimfuate uone ya kwamba ile nguo ulimnunulia suti kama anafaa. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako si ni kubarikiza, kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio kumfuatilia, mbona Esther, sijawahi kuona ukivaa ile kiatu nilikununulia. Ile kitu nilikununulia ulikuwa ilikuwa sawa. Unamfuatilia nini tena? Kwa hiyo hiyo ilikuwa sawa. Hiyo ilikuwa sawa. Unamwambia ulikula ulisikie kuwa tamu wewe ile mboga nilikununulia. Kwa hivyo lazima tujue sisi wanadamu vile tunatafuta uso wa Bwana. Ni heri kukaa katika imani na baraka kuliko kufuata ishara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kufuata ishara itatupoteza kwa sababu tutaingiwa na tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tunaambiwa hiyo wakati itapokorejea kabla haijakamilika, lazima ujumbe wa nabii Daniel utimike. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima usomwe na ufahamu ati kuna wale watatorekea Uyahudi na kuna wale watatorekea mlima. Na kumbuka mwanzoni walikuwa pamoja. Na wote walikuwa wanasema wameokoka. Na wote wanasema wanafuata injili ya Bwana. Lakini kumbe mahali pale kulikuwa midudu tofauti. Wanyama ya kuuma wengi wanakimbizwa hospitali. Kuna ile midudu ya ukura, yani upeoni uko mahali pale, unapata hela zako zinaenda hospitali. Sasa ile unapokea msaada, mtoto anakuwa mgonjwa, unaenda Kenyatta unaongojewa, unaangalia, kumbe ni kati ya ile kikundi. Bwana Yesu, na anakuambia asifiwe Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na anakuambia asifiwe Yesu. Lazima mtambue mpendo ukiwa utasoma kwa maombi na kusoma Biblia. Lazima ujue huyu mtu ni aina gani. Ukisoma kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. 17, naye aliye juu na ya dari asisuke kujichukua vitu vilimo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuichukua nguo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hati wakati wa mwisho itakuwa hatari. Watu watatawanyika, na mlikuwa mnasifu pamoja, mlikuwa mnasema mmeokoka, lakini watu wataenda katika nchi tofauti tofauti, wataenda kila sehemu mbalimbali wakuogopa hasira ya Bwana. Nataka hasira ya Bwana ikicha, uivumilie, usidi kumuita, kumuongojea akamilike kazi yake. Vile Ufunuo inatuambia kwamba wale wazee 12 walikaa wakivumilia wakimuita, hawakutoka katika utakatifu. Lakini hapa tunaona ile unabii ya Daniel itatimika. Wengi watakimbia kule, wengine wataenda Sotigi, wengine wataenda mlima ule, wengine wataenda Mombasa, ati wanajificha. Na hapo mwanzoni walikuwa wanasema wameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima usimame na imani yako ujitetee. Na imani lazima ukisimama ukue katika maombi, unaomba Bwana, unamwambia nashukuru kwa sababu najua wakati wako umefika. Nipatie nguvu na ujasiri katika imani. Nipatie ujasiri na nguvu na uvumilivu. Mahali niko jangwani pa mateso na majaribio. Unaweza kukutana na wengi. Unaweza kukutana na wale wanaokukwasa zaidi. Unaweza kutoka mlimani umeomba the whole day, ukirudi nyumbani unasikia watoto wanakukwasa, jirani anaanza kuongea mbaya. Je, imani yako ijengwe na ijaribiwe? Uwezi ukajengeka imani ati unaomba, unastarehe, unakula, unakunywa. Lazima uyakutane na makubwa. Kwa hivyo kuitwa kwako hujaitwa kukaa starehe. Kuitwa kwako umeitwa kupigana na ibilisi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima ukae katika imani, unamuongojea Bwana akujibu ukiwa katika maombi. Umwambie ya kwamba usiache nipungukiwe mpaka nikatoweka katika laini yako. Unitie nguvu, unitie imani, unitie uvumilivu. Hii safari inataka uvumilivu. Hii safari inataka mimi na wewe tushikane mikono. Lakini je, ng'ombe ukiikamua uipee nyasi, Uende kuikamia upige tege, utaipea chakula tena? Utaacha. Kwa hivyo ni vile mwanadamu anapoteza upendo, umepotea. Ndugu na dada, dada na dada, ndugu na ndugu, mama na dada. Tunaona vile tunaenda, lazima tuchunge imani zetu isije kakanyakuliwa na Ibilisi, kwa sababu Shetani ako kasi na yeye ako katika mbio, amejua wakati wake imeisha. Kwa hivyo akijua wakati wake imeisha, anang'ang'ana, ataenda ustakiwe, wekewe mambo mengi, ndio one ya kwamba ili nikiacha wokovu. Wewe simama, jitetee mpaka mwisho, mwambie Bwana, wewe ndio mtetezi wangu. Ayubu alipojaribiwa akaambiwa mambo mengi, yeye alisimama akajua kuna mtetezi wake na yeye ndiye atamjibu, na alimjibu ama hakumjibu. Kwa hivyo na wewe kaa ukiwa kama Ayubu. Wengi walimwambia akasema yeye ataongea na atanena. Kuna yule ataongea na atanena kwa niaba yake. Kwa hivyo kuna mambo ya kunyamaza na kumuomba Bwana. Kuna mambo ya kumwambia kucha vile ulivyo. Mimi mahali hapa siwezi na kuongojea wewe nikikuita. Kwa hivyo usichoke kumuita huyu Yesu Kristo. Usichokafuata katika njia za giza ukisema kule ndio utaokolewa. Kule ndio utachajirika haraka, ndio upate veta baada ya kuua ndugu yako, dada yako, mama yako, grandmother wako, ndio ukuwe tajiri. Hiyo utaikula kwa muda. Hiyo utasomesa watoto. Ndio watasoma wamalize, lakini makaratasi itakuwa toilet ya choo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tuone yale inaweza kumdhuru Yesu Kristo ili asije akatusikilia nyakati za mwisho. 19, ole wao wenye wakati wa mwisho na wanyanyasao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu sikuwe wakati kwa baridi wala siku ya Sabato. Haleluya. Muombe sana isije kawa wakati wa baridi na wakati wa Sabato. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe wakati wa mwisho. Maandiko atuambia akawapea mfano wa wamama walio wajawazito na wanaonyonyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuone wakati itakapofika wasio wajawazito na wanyenyezaji, isiwe ni wakati wa Sabato ama wakati wa baridi, kwa sababu itakuwa maangamizo kubwa na kilio kwa wale wasiomwamini Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale wasiotii sheria za Bwana, kwa wale wanasema tuendelee, tutatubu nyakati ya Mungu. Nani anajua kurudi kwako? Iko ulio naye mpendwa, usiharibu fanya kazi ya ubatili, usiharibu kutafuta umaarufu wa ulimwengu badala ya kumtafuta Yesu Kristo. Using'ang'ane, kwa sababu ukimwomba anajua unafaa ukule, uvae vizuri, watoto wakule vizuri, wakuwe na afya na wasome. Usitake maarufu zaidi ya hayo, kwa sababu wakati wa mwisho itakuwa kilio na dhiki kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko atuambia akasema, waombe sana wale wajawazito na wale wanyonyazi, isiwe wakati wa baridi ama wakati wa Sabato. Ndio uchi isije kuonyeshwa wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati huo sijui kila mtu atakuwa wapi. Sijui ni wakati gani wewe mpendwa unataka ifike ndio tubu umrudie Bwana. Sijui ni wakati gani unongojea ndio utoke kwenye giza. Sijui ni wakati gani unataka ndio usikue kwa kikwazo kwa mwingine ndiye asiendelee katika utakatifu wa Bwana. Sijui ni wakati gani unataka utoke ile lango, wale wanaotaka kuingia waingie, wale wanaotaka baraka wabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbuka ile kamba inayofunga kuni mwishowe inaoza na inakatika. Wakati mfalme wa Isaia yeye alizidi kumuita Bwana, akamwomba zaidi, lakini maombi yake yalijibiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakati hiyo maombi ya Isaia ilijibiwa, mfalme Isaia aliondolewa ulimwengu. Usiongojee kitu kama hiyo, kwa sababu maombi itafika, na wakati itakufika isikupata uko juu ya hasira ya Bwana. Ni heri wakati utubu mrudie Bwana. Kiwa ulinena maovu juu ya watumishi wa Bwana, kiwa ulichangia kifo ya mtu fulani, utubu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ulichangia mtoto wa mwingine akatoweka kutoka masomo, uombe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ulichangia boma ya mwingine ikaharibika, uombe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maandiko yatuambia wakati wa mwisho lazima unabii wa Danieli itimike na isomwe hadharani, na wale wenye dhambi waonekane na wale wa mcha Mungu waonekane. Kwa hivyo itakuwa kuficha, sawa utaficha, lakini mwisho utaonekana katika ulimwengu wa dhambi. Na hapo kutakuwa mateso na dhiki na kilio sana. Eli uombe, ili wewe uangame mapema, utubu dhambi zako, uombe maombi ya toba na kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ndio wakati inafaa wewe ulio karibia Mungu uchioji, ujue unatoka wapi unaelekea wapi. Katika jirani uko nao unampenda, unamuona kama wa kawaida kama wewe, ama wewe umejiona baada ya kumuona Mungu. Na kile kikwazo ndani yako ulio nayo kwa ajili ya mtoto wa jirani yako, umetoa achilia familia endelee, waachilia hao watoto wasome, ama unawasumbua usiku wa walali. Akipokea msaada mtoto hospitali, akipokea msaada ameongezewa maji kule pipeline. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inakufaidi nini? Ndio mhubiri anasema tuachane upatiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaona ya kwamba wakati wa mwisho ukaribia, lazima unabii wa Danieli utumike. Bwana Yesu apewe sifa. 11, sio 11, 12. Pole, 22. Na kama siku hizo zisingelifupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafumbishwa siku hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnaelewa jambo la mstari wa 22 yatuambia, na kama siku hizo singelifupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule sitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wanasema ya kwamba kama siku hizo singefufizwa, hakuna hata mmoja angeokolewa. Lakini kwa ajili ya wateule sitafufishwa. Wateule wamepitia masito, mambo mingi, kudharauliwa, kuinukiwa, kusalitiwa, kuuawa. Ndio atafanya siku sifanye nini? Sikatwe. Lakini hapo akatuambia kama angefupisa hiyo siku, hakuna mtu angeokolewa. Kwa hivyo yeye Mungu wetu ako na huruma mwingi. Ndio kwa sababu alimtoa mtoto wake wa pekee, ndio Yesu Kristo. Akatupatia muda wa kutubu na kumrudia. Wewe mpendo mwenye kuasi, mwenye kusumbia wengine, mwenye kuibia wengine, mwenye kusaliti wengine, mwenye kupeana sadaka kwa wengine, unongojea nini? Kwa sababu ametuambia ingekuwa sio huruma wake, sisi sote tungeangamia. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuja kutukombea, tuliongezewa masiku ya kutubu na kumrudia. Lakini kwa ajili ya wateule atafupisha hiyo siku. Wasiche wakafanya nini? Wasiche wakateswa zaidi. Kwa hivyo nataka wewe utafakari hayo yote. Wakati Yesu Kristo alikuja kukufia mimi na wewe, alikuwa na chambo ili sisi tusije tukaangamie. Na hii wakati amekuweka unapumua, unakula vizuri, unafaa vizuri, unapeleka watoto shule, una shida yote. Hii wakati amekupea ni wa kutubu na kumrudia.
Sio ya kwamba wewe ni mtakatifu, lakini amekupatia muda wa kumuomba zaidi, sio kufanya kazi ya upatili, sio kupanga vile unaenda kuua jirani yako, sio kupanga vile unaenda kuchochea mwingine kazi, sio kupanga vile unaenda kutoa mwingine kwa kazi, lakini amekupatia muda wa kutubu na kulilia roho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii wakati umepewa ni wakati wa kumuita Bwana. Kwa hivyo vitina uweke kando, uchochezi uweke kwa kando, roho ya kusalitiana uweke kando, umuite Bwana. Roho ya kwenda kutafuta makubwa makubwa kuwa famous katika ulimwengu uite kando. Hii vitu ya ulimwengu ni ya muda, lakini neno itasimama sasa hata milele, kwa sababu yeye ameniambia ya kwamba kwa ajili ya wateule hii siku itakatwa. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Ndio umesema uonekani. Nani amekuambia uonekani? Nani anakuambia ati uonekani kile unafanya? Umepewa muda wa kutubu. Si aonekani, ni neema ya Bwana. Yeye ako na masi, ndio kwa sababu amekuacha uone kama utatubu umrudie kwa haraka. Lakini kumbuka kuna jehanamu na paradiso. Na kuna wale wametengwa kwa ajili ya mangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuiwe. Kwa hivyo kabla hii wakati asapunguza ya wateule, kwa sababu wateule wakisaomba sana kilio itafika. Na hiyo kilio ikimfikia ushuka kwa haraka. Na akishuka kwa haraka kasi anakamilisha. Vile wale wazee 12 walimuita, akawaambia watulie mpaka akamalize kazi yake. Wewe unaongojea mangamizo ama unaongojea kuokolewa? Wewe unaongojea siku ya mwisho ukutwe kwa mlango wenyewe? Wewe unaongojea ukute kule shuleni unazunguka ukiharibu watoto? Wewe unaongojea wewe ndio jirani yake akipata pesa asomezee watoto anaenda hospitali. Atakupata wapi wakati huo? Kwa sababu maandiko imetuonya ya kwamba atapunguza kwa ajili ya wateule. Kwa wale wanaoamini na kunyenyekea na kumuongojea, hawana madoadoa, wanasimama katika neno. Kwa sababu maombi lazima ifike. Maombi lazima itimie ya mteule. Hata ombe muda gani? Kitu ya moja atampatia nguvu ya kuomba. Ya pili atampatia uvumilivu. Hata give up katika maombi. Unajua mteule hajawahi kupima. Ukimpiga katika hii atakupatia wa kulia. Atapenduka mgongo, akupenduka mgongo anakuponyesha uso. Kwa hivyo yeye hachoki kwa sababu amepewa ile neema ya uvumilivu. Ndio naona wengi ukiwakosea wale walio wateule hawakasiriki kwa haraka, wanakasirika kwa muda. Wewe unaona ni kawaida. Unaanza kuwachezea, lakini wewe umepewa siku muda wa kutubu na kumrudia. Unaona tu ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tukae tukijua yeye anaona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akazidi kuambia wakati huo mtu akiwaambia, wakati huo mtaona hayo. Mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, usisadiki, msikubaliane na yeye. Ataenda. Nisikie wengine wanasema kuna Yesu Kristo huko Bungoma, wengine wanasema kuna Yesu Kristo huko Mombasa. Msisadiki mambo kama haya. Yeye hakuji kama upepo. Yeye hukuja wakati ufaro, na hukuja wakati wake, na anaandalia walio wake. Harakisi wala kuchelewa, anachurisa watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye hawezi akacha vile vile mwanadamu anafikiria. Anakuja wakati wake. Anakuja wakati ufaro. Harakisi wala kuchelewa. Ndio kwa sababu ya kwamba akaacha kupunguza masiku, ndio wenye dhambi watubu na wamrudie. Wewe unaongojea nini? Unaongojea nini kutoka kwa dhambi? Kila wakati unasumbua jirani yako, kila wakati unachumbia ndugu yako, kila wakati hutaki kuona watoto wa rafiki yako wakiwa wamejipaka hata hii mafuta ya rimis. Unataka tu aone akiwa ameteseka mahali pale. Wewe unaongojea nini? Kwa sababu amesema wakati imefika, anakuja kwa ajili ya wateule. Kwa ajili ya wateule wakiomba sana. Vile alionekana kwa Isaia. Isaia aliomba sana kwa sababu yeye alikuwa anamuongojea. Alijua ya kwamba yeye ni mteule. Bwana ameweka mbegu yake, lakini ile mbegu itafanya nini? Itainuka ili watu waitazame.
Baadaye alilia sana, lakini Bwana alikuja akamchubu, akamtoa nani? Hosea. Wewe unataka unangojea ukuje kutolewa, unasumbua. Siuachilie ile familia na endelee. Siuachilie hata wale watoto wakienda kule watakusaidia. Wivu ya nini? Siuachilie yule aende kazi wakati wewe una kitu anakupatia. Sasa wewe ameenda amekuachili kazi, umeanza kuwa vita kwake. Baadaye ya kurudisha mkono yani unasema na hakikiza nimemtoa. Nani anakuambia? Unajua ile neema iliyompeleka huko ilitoka wapi? Sasa unaanza kuwa against. Unaanza kuongea maovu juu yake badala ya kurudisha mkono ama kusema ni asante. Wiki iliyopita nilifundisha ya kwamba hakuna mtu alitoka juu mbinguni akaanguka hapa chini. Kila mtu aliyo mahali hapa alipata mtu wa kumshika mkono, si ndio? Uwe mdogo, uwe mahali huko mpaka mahali umefika, ulipata mtu wa kukushika mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtoto anakimbia kutoka huko, asipopata mtu wa kumpatia chakula hataitwa, hatakuwa mkubwa. Atastaafu kama wale watu wa Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuangalie kitu sana. Tujue vile tunaomwendea huyu Yesu Kristo. Tujue kukaa katika utakatifu. Tujue jinsi ya kumwogopa yeye. Kumwogopa Yesu Kristo ni kupeana heshima kwa jirani yako, kumpenda vile wewe unampenda vile alivyo, awe kiwete awe kipofu, kumpatia heshima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kujua vile unaweza kuweka uhusiano mwema kwa jirani yako. Najua kuna wale watu hawajui kukaa na jirani. Akiinuliwa kidogo anakuona kama kitu kingine mbaya. Akiona sasa ama una kitu na ulikuwa naye, anasema Mungu alimpiga kiboko. Nani alikwambia Mungu alimpiga kiboko? Anaweza kuwa mahali pale ndio Mungu akujaribu ukuwe pamoja naye, aone wakati alikuwa anakulisha. Wewe unamulisha ama unaona ni kawaida? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna kitu tunaangalia ndio tupokee uso wa Bwana. Atuke mahali hapa kwa ajili ya wakati. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kudumisha neno la Bwana. Tukae katika neno, tufunze hata hao watoto wetu, ufunze yule jirani ajui, ufunze yule rafiki, ndiye apate kutambua ya kwamba Kristo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwingine anakuambia alilemewa, aliambia akunywe sukari, akunywe chumvi, hiyo ni nini sasa? Hiyo ni kazi ya Shetani. Na Shetani anachua akiweka hiyo vitu ukikaa mbali nayo, atakumaliza haraka. Utakufa wasema ni pressure nimemuua, ni ugonjwa wa sukari nimemuua. Kumbe hiyo ni kazi ya Shetani bwana, sio kazi ya Mungu. Kwa sababu kutoka maandiko ya James yaniambia yeye Mungu apeani magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tumjue Bwana yeye anahitaji nini kwetu. Tuwe wanyenyekevu, tuheshimiane sisi kwa sisi, tupendane kama watu wamoja. Tusipendane ikifika wakati wa mwisho, wengine waenda Yuda, Uyahudi, wengine waenda mlimani, wengine watorokea Kericho, wengine waenda huko Sakawa, eh? Bwana Yesu apewe sifa. Wanataka kuona Mungu haraka. Tujue yeye anataka nini. Anasema wakati wa mwisho wewe upiri neno njema na utoe ushuhuda. Ndio wale watu hawajajua neno watambue kuna Mungu anaokoa. Kuna Mungu anatenda kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani alipokuwa wa mwisho kubatizwa katika mto wa Jordan? Wanafunzi, nani alikuwa wa mwisho? Yes, mpigie makofi. Piga makofi zaidi. Huyo ni mtoto amesema ni Yesu na ana Biblia. Na waomba kila mtu hamsini hamsini tumununulie Biblia. Unisaidie kukusanya. Tumekubaliana? Hamsini hamsini anunuliwe Biblia. Wa kwanza kutambua ni Yesu. Yeye Yesu alibatizwa, alikuwa mwisho kubatizwa kumaanisha nini? Wanafunzi tuko mafundisho. Wanafunzi, kwa nini Yesu alikuwa wa mwisho kubatizwa? Tuko na hao wanafunzi wamemaliza shule, Wanaenda uni, eh? Wengine wanaenda machui, eh? Wengine wamejoin form 1, eh? Wengine wa form 2, form 3. Hatujajua, lakini mtoto, si kuona mtu amebeba mkono, ni mtoto mmoja. Uko grade? Ako grade 3. Anajua yeye Yesu Kristo ndiye wa mwisho. Sasa tukimwona Biblia nitakuja kumwambia ni kwa nini alibatizwa kuwa wa mwisho. Hata sisi hatujui watu wazima kwa nini yeye alibatizwa kuwa wa mwisho. Hey, ndio niwaambia tutafute siku ya kusoma Biblia. Hata ukiwa umetoka kazini umechoka. Fanya hivi. Soma mstari mwingi, mmoja tu ama mbili, ndiye kutie nguvu katika imani. Unajua hii maandiko tunasoma ndiye tutie nguvu katika imani. Fungua akili yetu, inafaa tukae ache katika Ukristo. Hatusomi kwa ajili ya wakati, tunasoma ituchize. Tutie nguvu katika imani, na tufungue akili yetu. Inafaa tukae vipi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Nataka kusoma 24. Kwa maana watatokea Makristo wa uongo. Makristo. Acha sema hapa Kristo. Makristo wa uongo. Hiyo ni wakati wa mwisho. Mtu asiwaambie ya kwamba enda hivi, huyu ndio Yesu na yule. Usisadiki. Akwambia enda ukunywe maji fulani, ukienda Tanzania unakunywa maji fulani unakuja. Wengine wanaambiwa enda ushikwe kule Tanzania, ukicha hata watu wa kwenu watakuheshimu, hata ndugu yako hata kuinukia. Na imagine mlinyonya titimo, toka na mimi nitoke. Lakini umemwendea Tanzania, utaki afaulu, unataka kumwangamiza. Utaki yule ango yako afaulu. Na wakati ulipokuwa umekosa kitabu kuya sura alikuwa anabwea, lakini ukumbuki hayo yote. Utaki yule dada yako ako kwa shule akushinde, anataka kuwa hiyo. Wengi wameonekana wakiwa huko, lakini wametoka, wamekuwa makaratasi. Kwa sababu yeye akisoma hataki mwingine asome kutoka nyuma yake. Anataka muone akiwa chini. Yeye anataka asikike. Nakwambia mpendwa, kama wewe ni mmoja wenu unafungia wenzenu baraka, unafungia ndugu yako na dada yako baraka, utakuwa kama karatasi. Karatasi ikirukaruka mahali inaenda kukutana na moto inafanya nini? Inachomeka. Yaani hutaki ufaulu kwa sababu wewe ukufaulu, ulikuwa na mastarehe yako, ulikuwa na raha yako, ukushughulika. Na hata yule hutaki afaulu, wewe ni jirani wa mwingine, hutaki yule mtoto wa jirani afaulu. Unaanza kumsiriti kwa sababu wewe ulikuwa na raha zako na unataka akae kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Sijui kama wanafunzi wanajua hilo. Ikiwa mtu hakufaulu maisha yake, hakuna wakati atakwambia masomo ni mazuri. Weka X kubwa. Kwa sababu shetani ako katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kuna mama alimpatia hadithi moja juu ya familia yake. Huyo mama akaniambia yeye alikaa akaona huku, wacha alete mtoto wa dada yake. Nataka munielewe, munishike vyema. Upendo uko na kikomo. Upendo ni upendo, lakini kaa distance. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema sasa vile ule kijana amemaliza shule, wacha nimlete na huyu kwa sababu mimi niko na vijana wawili, wacha nimlete akae pamoja naye, at least akikosa kuelewa wakae na yeye akiwa akimuonyesha. Huyo mtoto alikuwa form 2. Mtoto wa dada yake alikuwa amemaliza form 4. Wakati aliyomleta huko, kumbe yeye huyo kijana na katika hali ya familia wako na kitu ndani yao sio nzuri, mtakachafu ndani yake hiyo roho. Sasa yule dada yule mama kumbe hakufurahisha masomo ya watoto wa dada yake. Asema kama wangu hawajasoma na mimi sitakubali wao. Hiyo ndio tunasema upendo ya wengi imefanya nini?
Imepoa. Akachanganya dawa akampea. Alipofika huyo mama amelia. Alipofika mahali pale akawekea huyu mtoto akiwa form 2. Na wakati aliyomwekea huyu mtoto akiwa form 2, huyo mtoto akakula na chakula. Kurudi shule ilikuwa midi. Huyo mtoto alikataa, alimwambia mom, dad, mimi sirudi shule. Kikulacho kiko wapi? Usiambiwe kuna mtu atatoka Mombasa aingie nyumba yako aibe kama hakuna mtu atamuongoza kuiba. Yule ameingia kule amejua Esther anaweka wapi kisu, Esther anaweka nguo ya wapi ya mbongi. Hakuna mtu atakuja ajue. Kuna mtu atatoka ajue. Kikulacho kiko wapi? Idada, indugu, chunguza roho yake. Ni roho gani amebeba? Kuna roho tatu. Kuna roho mtaka kitu, kuna roho chafu na kuna roho ya Yesu Kristo. Ndio roho wapi? Ndio roho safi. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi msije mkaraumu hao watoto, kwa sababu nikiangalia wanafunzi wote ni waelevu. Lakini wakati mtoto amegeuka sema ni nini? Chunguza kiini. Waanza kupiga mtoto, baba anasema nitakuua, unavunja mguu, unasema umekuwa mwishi. Hujajua wizi ametoka wapi. Wewe unataka uvunje, hutaki kujua. Chukua hatua kujua ni nini kiliyofanya. Huyo mama alilia machozi. Walimjaribu kumweka ndani, akasema hata mkiweka ndani munifunge. Mimi sirudi shule. Mimi sifanye nini? Sifanyi nini? Sirudi shule. Akawaambia nini? Au akajaribu. Sasa mwishowe huyu kijana akatoroka akahamia Kasarani. Mpaka saa hii. Huyo mama alimpatia story 2015 mpaka saa hii ako huko. Na ameolewa na mama ako na watoto 6. Huyo ni kuoa. Hiyo sio kuoa. Alipata mama akiwa na mtoto ako form 4 ako nini? Na wale wananisikiliza wanafanya hiyo ni dhambi, huyo ni mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tuko pamoja wa mama. Tuheshimu. Tuheshimu hao watoto wadogo. Tuwapatie heshima yao. Sasa huyo mama akajaribu, sasa akasema kitu nitafanya, nitaenda kwa mtumishi wa Bwana. Wakati alipofika kwa mtumishi wa Bwana alilia wiki moja akiomba, akisema nini, mtoto alikuwa mwerevu na ako na vijana wawili tu na ndio hao wako ana nyuma wana mbele. Akaambiwa ni nani huyo anaitwa Abeli? Ni nani huyo anaitwa Abeli? Akamwambia Abeli ni mtoto wa ndugu yangu, dada yangu. Ako wapi? Ako kwa nyumba. Alikuja nini? Shetani hakuwa malaika. Usicheze na shetani kwa sababu ana mbinu zile zote. Siko kule juu mbinguni. Nataka munielewe wa Kristo. Mimi sijasema marelative siwatembelee, msikae nao. Kaa nao kihekima. Ambia Mungu akupatie ufunuo. Mtu asifike hapo all the way kutoka Meru, akifika town Nairobi anakuambia anakuja kwako. Anakuja kwako bila kuripoti alikuwa anakuja. Lazima mtu akiripoti akiwa kwa nyumba yako, le Esther anakuja kutembelea, anakuja kesho. Ndiye safari na wewe muombe. Lakini anakuja kukupigia simu akiwa Nairobi, anaenda wapi? Na amekata fare 1200 ati anakuja kwako. Chunguza huyo mtu sana. Hata ikiwa ni ndugu yako, iwe ni mama yako, lazima anaweza kuja pata umeenda Mombasa ukikazi. Najua sisi wanadamu tunaficha ukweli. Unaona, nikimwambia hivi atanichukia, atanikasirikia, utarudi kwa mimi, utarudi. Hata akiwa ni mama, hata akiwa ni baba, ndio wapatie heshima yako, lakini anakupigia akiwa nyumbani, mwanangu, leo natoka kwa nyumba nakuja kuwasalimia, si ati niko town kuja unichukue. Ha? Shetani leo asemi huyu ni mama, huyo ni ndugu yako, huyu ni mtoto wa ndugu yako, huyu ni dada. Akiingia amekuja kwa sababu uko kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia story nyingine jioni, ati mama aliingia akatoa mtoto alikuwa anafanya JSU.
Yeye akomunikridi akamwambia tuenda, na huyo kijana wako alikuwa na familia, wamepotea wote. Na kitu kama hiyo. Seek advice. Lakini don't let anybody to decide for you. Wacha kuwa kama bubu ati mama amesema, baba anasema. Eh? Sisi uko na familia. Sisi uko grown up in your mind, decide for yourself. Kwa sababu imekuwa hatari bwana. Hatuamini mama, hatuamini baba, hatuamini ndugu, hatuamini dada, hatuamini ndugu ya dada yangu, tuamini msichana wa, lazima ukuwe na akili. Na hiyo utaitambua wakati utasema kwa maombi. Utafichwa bila kujua. Utakuja kustrokea uko hapa mbaya. Utakuja kustrokea hata ubonge wako sura. Useme ni nini? Na kumbe kile kinaukura kile mko nacho. Unalaumu, unamtafutia mapolisi wamtafute. Unaweza kutafutia pepo mapolisi bwana. Unaweza ukatafutia pepo mapolisi. Lazima ukae chini uchunguze ni nini mbaya. Ni mimi nilikaribisha shetani kwa nyumba. Ache. Ama ni mimi niko na makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mama aliambiwa Abeli, unajua ni nani eh? Ni mtoto alikuja lini eh? Huyo mtoto anaonekana alipewa dawa. Kwa sababu huyo dada yake aliona msichana wa kwanza, pili amesoma ameachiliwa, na huyu wa tatu ni mwerevu. Sasa akiona wako hawafanyi vyema. Tuko pamoja? Wao hawafanyi vyema. Sasa nitafanya nini? Walimweka ili ageuza watu wafanane na wake. Mpaka saa hii mama ako katika kilio bwana. Na mama yeye akafika ile hasira ya mama tuiondoe. Akafika kwa nyumba akafuruga hiyo kijana akamfukuza. Angeenda pole pole, aitise maombi, akae kwa neema ya Bwana, huyo mtoto afungue. Mpaka saa hii anafika anawafungia mwaka mzima simu. Ni mtu mmoja anaweza kurehemu afungulie, ongee na yeye. Na wachunguza mahali yake, anaambiwa aliolewa na mama. Ukisikia mtu akiolewa ni mtoto mdogo. 2015 alikuwa form 2. Huyo ni mtu mkubwa. Ati anakaa na mama akana watoto wamemaliza form 4 wawili, wengine hawasomesa. Huyo ni kuoa. Mama mwenye anakuoa si utamwambia tuende nyumbani, hata akuwa ni nyasi ni kwetu. Hata akuwa ni mchanga ni kwetu. Tuanga uangalie tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka ile tunaongea. Hiyo mtoto amepoteza mwelekeo. Mama amehangaika. Wanajaribu kumpembeleza, kuja tu. Tukununia hata kitu tukuwekea, anawaambia hapana. Sasa mtoto anaasura kule, anakuwa maganga, analeta pesa, anapea huyu. Na akimsomesea akimaliza, si atamwambia kifua nje? Go hivyo. Wamama tuko. Ukifanya hivyo ikiwa wewe ni mmoja wao umeweka kijana ya mwenyewe, huyu wako umesaa afanyiwe hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni kijana. Tuko tuombe sana tusije tukachukuliwa. Kwa hivyo rafiki aliye karibu na wewe ujue ni rafiki aina gani. Na huyo rafiki ujue nia yake ni gani kuja kwako. Simkaribishe kwa sababu ni rafiki na mlichuana huku. Mambo imeharibika, tumeanza kuogopa hata majirani hata marelative. Utawachua wakati utasama kwa maombi, huwezi ukawachua. Kwa sababu yule anayetaka kumalize atakutoa viatu akuogeze miguu. Anakuonyesha upendo, lakini anayemchamba fulani ndiye akukamaliza kabisa. Kwa hivyo ujiadhari sana. Haya yote utachua mpendwa wakati utaomba sana. Utajitia katika utakatifu wa Yesu, wewe mtu wa kuomba sana na kusoma maandiko. Ndiye hata akicha, hata ikiwa Esther ni dada yako, na muangalie unasema, leo niliona Esther roho yake ilikuwa nzuri. Mbona nimeongea ya kwamba huyu mtoto wangu amepita anaenda form 1 anageuza sura. Esther ni dada yangu, lakini mbona nimeona hivi? Roho wa Bwana anakutawala. Anakuonyesha sasa ikiwaambia Nasema kweli. Unajua mtu mzuri lazima apongeze na comment, si ndio? Akikupongeza na akicomment utajua vile amecomment. Na utamjua aje ikiwa wewe usami kwa maombi dadangu. Ukiwa utamsami kwa maombi ndugu yangu, utamjua huyo mtu aje. Utamjua hata ataweza kuleta hiyo maua amewekea kwa singo, kumbe ameitoa kwa mganga usiku. Ndio mtoto akienda akae kama fisi iko kwa maji. Akiingia form 1 anasikia kitu inatoka iko na mgongo kwa akili. Utamtambuaje ikiwa wewe usiombi? Hatuwezi kudefeat Shetani katika hali ya kumexpose. Tutamshinda kwa maombi. Tutamshinda ikiwa sisi tutasama katika maombi. Ikiwa sisi tutanyenyekea mbele ya Bwana. Tuambie Bwana Yesu Kristo tupatie mwelekeo jinsi tunaweza kukaa. Unitafakari kabla ya vita ama shida kuingia kwangu. Utamtambuaje hata ikiwa atakuna njia nyingine akwambie, ai mtoto wangu umeoa Hata kuna mahali nimeambiwa kule wanafanya nini? Wanaomba vizuri tuende. Manabii ni wengi wa uongo. Utamtambuaje kama huyu mtu atakupoteza? Kwa sababu kuna roho chafu, na roho chafu na mtaka kitu, achagui huyu ni mama, achagui huyu ni dada yako, achagui huyu ndugu yako, achagui huyu ni anti, ni ango yako. Anaingia mahali mtu asiyomwamini. Wewe utamjuaje? Anakuambia unajua siku hizi mimi nimeokoka. Utamjuaje kama ameokoka? Utamfuata kwa sababu umesema mama leo ameniambia ameokoka, dada yangu ameniambia ameokoka. Yaani unaenda tu kwa sababu huna hekima kutoka kwa Mungu. Uchasoma maandiko elewe, hao watu wanajigeuza kama malaika. Hao watu wanakuja kama malaika, wananyenyekea. Wanaweza kufanyia shopping nyumba mzima wa kuambia tuko pamoja na wewe. Kumbe ile shopping utaikula wiki hiyo na uende. Hujawahi kuona? Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujui kuitakasa na kuiombea utakula na tukusahau. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa wewe mpendwa uwe mtu wa kuomba, wacha mambo mingi, wacha maneno ya wanadamu, chukua neno la Bwana. Wewe ni mtu wa kuomba wa kusama. Hata mtego ukitewa unajua huyu ni dada yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mtoto wa dada yangu, lakini anataka kunimaliza. Kwani shetani anachagua? Anasema anaingia kwa jirani, anaingia hata kwa ndugu yako, hata kwa mamako akumalize. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiomba sana, ukiombea ndio utajua ni wapi unasimamia. Wengi wanasema mnakuwa neutral. Neutral na njia gani? Uichukue vile ilivyo, shetani anakuja na yeye apige hodi. Anaingia, atakumaliza pamoja na nyumba yako. Utasema nilikuwa watoto walikuwa waerevu kutoka chini, wamefika ache, hata kasi hawana, wamekuwa machangiri. Naona wengi wakilia, nimeshaona wengi wakilia. Musa alisometa watoto wakamaliza university. Mmoja alimaliza wa mwisho university. Ako na kazi nyingine nzuri, akafanya kwa muda mmoja, lakini sasa hivi ukimuona unalia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini na wewe unayotenda hayo, mawazo yako, fikira zako ziko wapi? Wewe unajua kurudi kwake? Wewe unajua siku yako? Kwa hiyo unafurahia yote, lakini jua ya kwamba Yesu Kristo amekasirika. Yeye atafufulisha siku kwa ajili ya wateule wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tuendelee na tumalize. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wao, hata walio wateule. Ati hizo nyakati za mwisho manabii wa uongo watatokea wakionyesha ishara na miujiza, na wanadamu wengi wanapenda ishara kuliko kumwamini Yesu, kuliko kuongojea siku yake ifike. Watafuata maandiko atuambie vyema, watu wa mwisho watafuata ishara na miujiza ndio wapate kuwapoteza watu wa Mungu, hata ikiwa wateule wako. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mteule wa Mungu hujasimama vizuri katika neno, uende ombe sana. Ukisikia umepungukiwa, ambia Mungu nijaze na uniinue. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa mteule wa Mungu, usiwe mtu wa kiwivu wa baraka, usiwe mtu wa hasira, lakini hasira isije kaenda mpaka chua ipite.
Iwe sira ya muda wa dakika inatoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndio kwa sababu anasema Makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo nao watoa ishara kubwa na maajabu ili wapate kuwapoteza hata wateule. Kwa hivyo mkisikia Yesu ako mahali pale, ako Bungoma, msikimbie huko. Yesu bado hajarudi Bwana. Soma maandiko. Siambie Yesu ako Kakamega ukimbie huko. Wacha kufuata ishara. Muongojee Kristo peke yake. Na utajua nabii wa ukweli ikiwa utasama kwa maombi na kusoma Biblia. Siku hizi hao watu waovu wa kupoteza wanajua kusoma neno vizuri na wameingia kwa internet. Na mtoto wako akiwa amemaliza shule, chunguza ile simu amempea nayo, anaingia wapi, asije akapotezwa. Hizi masimu ni nzuri kiwa utautumia vyema. Usipoitumia vyema itapoteza hii kisao za siku hizi. Chua ni wapi anaingia, wana communicate na nini? Kwani ni siri? Mimi napenda kuambia hata rais wetu ako na wale wanamsawishi, hawezi akadharau, anasawishiwa na anaamua mwenyewe. Na wewe mwanafunzi, ikiwa mama ama dada ama ndugu yako mkubwa anaukanya, usione yeye ni mchinga, miaka ako nayo utafikia hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tukiwa hivyo wakubwa, wazazi wakiongea tunasikia anasema nini. Kama una mzazi anga akiongea unasikia anasema nini. Ndio unaamua peke yako. Sio na ignore. Sio unaona ya kwamba wewe umefika. Former President Uhuru, mama yake ngina akiongea anasikiliza kwanza. Tuko pamoja. Usimudharau. Unasikiliza ndio unaamua peke yako. Unasikiliza kila akisema, aongee matope, aongee vile hivyo, piga makoti mwambie Bwana. Unasikiliza. Ndio nasema ya kwamba manabii uongo utawajua. Makristo wengi wa uongo wamekuja, wainjilisti, wenye walimu utawajua ikiwa utasoma Biblia na usame kwa maombi. Usiseme sina wakati, Sunday ndio napata. Hii tafuta siku Bwana uombe. Amuka hata usiku mulilie Bwana. Mwambie hii kisasi niko nayo ni kisasi kipotevu. Mahali nakaa jangwani. Na unikumbuke unielekeze njia zako. Wacha kusema una wakati wa kuomba. Wacha kusema una wakati wa kusoma Biblia. Usiposema Biblia utajuaje manabii wa uongo? Usiposoma kwa maombi utapataje hekima na maarifa kuwatambua? Wacha hii masomo. Masomo ni mazuri, lakini masomo huwezi kulinganisha na neno la Bwana. Mimi mwaka wa 95 nilikuwa South B. Tulikuwa na maombi ya usiku mahali pale. Kuna kijana alikuja kwenda shule lakini alikuwa anaongea Kizungu. Akikuwa akianza kuomba anaomba Kiingereza mpaka wewe unashangaa. Kwa hivyo wewe wacha kusoma ya kwamba nitatumia. Na unajua watu wengi wa Kristo wamepotezwa kwa ajili ya ujanja. Mtu anasoma zaidi hawezi akamtambua Bwana, anaenda over row. Anaenda above the row. Sasa anaenda akisema yeye anajua vile anachikinga, yeye alisoma. Nani anakuambia? Masomo yako sio masomo ya Biblia. Masomo yako kufundishwa na Roho. Ulifundishwa ndio, masomo ni mazuri, lakini lazima utii neno la Bwana. Ufuate lile unasema, uombe. Hata ukisoma usipopiga makoti uombe utaelewa kiroho. Utasoma kama novel ama gazeti. Kwa hivyo kitu mimi ujumbe nawaachia, manabii waongo wametokea na watapoteza wengi. Hata wale watasimama watatoweka ikiwa wataingia katika maombi. Watakufikiri wako katika hali ya safari, kumbe walitoweka kabisa. Sasa anaanza kuika na ana roho, amechukua roho sangani. Amuchaona wengi hapa wakicha wakiwika wanaongea lugha. Nani hajawahi kuwaona mkono juu? Wangapi wamewaona mkono juu? Unawezaje kutambua watu kama hawa? Ikiwa wewe dada yangu, ndugu yangu, usami kwa maombi, unakaa katika fitina, katika masengenyo, katika njia mbaya, badala ya kumuomba Bwana.
Kusema sasa yule mgeni atatokea kutoka nyumbani kwangu. Bwana Yesu, unajua kuna mambo unaangalia hata ukiona unacheka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka mwaka wa 2005 niliajiri mfanyikazi. Na ndio kwa sababu nilikoma na wafanyikazi. Nikaona badala ya kusukumana nao kuchukua muda kuwaombea na mtu hataki kuokoka, ili niombea wale walioteseka, wako gerezani, wako hospitali, wako hali mbalimbali ya mateso. Wakati aliingia kwa nyumba yangu, jua mimi ni mtu aina gani. Lakini usiku kabla hajakuja asubuhi, nilipewa vile anakuja na dawa anaweka kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa dawa ya mwisho alikuwa nayo, alikuwa anataka kuweka kwa chai akitupigia asubuhi. Wakati nilipoomba sana, ninasema wewe ni Mungu. Umenena pamoja nami na umenionyesha hayo yote. Wewe ni Mungu. Mnanielewa? Wewe ni Mungu. Kupitia mwanao Yesu Kristo umenionyesha haya. Na kujua kuna roho za angani, kuna roho za baharini, kuna roho mtakatifu, kuna roho mtakatifu anaweza kuja kukutatanisha. Lakini ikiwa wewe ni baba umenena nami, nataka uchitirise kabla hajawagiza ile gasi. Bwana Yesu apewe sifa. Gasi ilikuwa imejaa mafuta. Alijaribu kuwakisa 1 hour, ikuwaka. Nikamuuliza ni nini dada? Akaniambia hata yeye aelewe. Ngaona ametoa chaso. Wakati nilipokuwa hapo nikamuuliza uko na nini? Akaniambia yeye hana kitu. Nikasema sasa Mungu chitirisa vile umenena nimeona. Wakati aliwakisa ya mwisho ilirubuka karibu kumchoma uso mzima. Lakini Mungu hakutaka itendeke kwangu. Nikamwambia asanti, nimekupatia soda na mkate ile kubwa na maziwa, hata ikiwa hujamaliza mwezi ubarikiwe, tuonane wakati mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Wakati huo alipokuwa ananiona anapiga kando anaye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukiwa wewe usami kwa maombi, utajua ni mfanyikazi gani umeajiri kwa duka yako. Utajua ni nani umeachia watoto kwa nyumba. Utajua ni nani. Utajua ni nani, utajua kama ni yule ametolewa huko kwa msitu apeleke mtoto wako. Anasema niko na na unajua hao watu wanakuwa wanyenyekevu. Umeshawahi kuona? Ai, anakuwa mnyenyekevu. Anakuambia madam pole kwa kazi. Umekucha, unataka ukule nini? Utajuaje? Hiyo utajuaje? Huwezi ukajua dada yangu, ndugu yangu, ikiwa usami kwa maombi. Never. Huwezi ukamtambua ikiwa usami na kusoma Biblia. Wanajigeuza kama malaika ili wapate kukunyakua wewe na pamoja na nyumba yako. Unakuwa mtu mzuri upate umeroga kwa nyumba tena, mmeanza kuroga na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kama hujawahi kujionea viga. Nilitoa mwingine wewe huko Nyanza, Mjaruo. Ni mtoto wa miaka 17. Hasa usiku wakilala na watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Akasumbuliwa sana na maombi. Sababu akaniamuka akaniambia anti, nikamwambia sema. Unajua sosa anakuja ananichukua usiku ananiambia tuende baharini. Baada ya kwenda huko nikikataa ananipiga ananituma hapa kwa nyumba, lakini nimeshindwa. Nataka maombi. Leta basi vile unaombewa. Unajua kila mtu ako na silaha yake ya kufanyia kazi. Kwa hiyo mtu asikwambia uko ameokoka kama hajaleta silaha yake. Ni uongo. Hata ikiwa ni wewe msituni lazima alete nini? Silaha yake. Huyo mtoto alileta pini, sindano, jeini alikuwa naye akaweka. Akamwambia sasa unaonaje? Utaenda kule kanisani utoe ushuhuda. Kaniambia mimi ni muniombee, mimi ni muoga. Kaniambia siku ya akaamuka, kaniambia tena nasumbuliwa zaidi.
Unataka nikupatie fare enda na ni mtoto yatima? Unataka nifanye nini? Unataka nikupatie nini uende? Akaniambia nimeshindwa na hapa kwako, kwa sababu ananituma mimi siwezi, nisaidie fare niende. Pigie Kristo makofi. Kwa hivyo utawatambua hao wote ikiwa utaomba. Wewe enda ombe, usame kwa maombi, utubi, ukiri mbele ya Bwana. Na anasema ukiri, useme, sio kujificha kwa pazia. Umwambie Baba, nataka uonekane. Kila mahali naenda nataka uonekane. Uombe, umngojee Bwana uone. Wengi wanaangamia kwa sababu hawafuati mwelekeo wa Yesu Kristo. Umesikia maandiko imetuambia kuna manabii waongo na makristo wa uongo, wanawaita makristo. Na uwezi ukawatambua, wataambia watu iko hivi na hivi, lakini hilo aliko hivyo. Watawaambia kimbia kule Tanzania, Mombasa. Ukienda kule Uganda utakunywa maji poa, na ukikuja mtu akuangalia hata anama kwa samba yenu anaenda. Nani anakuambia hivyo? Muongojee Bwana. Wewe muomba, umuongojee Bwana. Ati akienda mahali pale akianza kusoma mtoto ataona vizuri akikunywa maji. Ataona negative. Kama mtoto hawaka hadi hiyo maji itamfanya aone. Hiyo kalamu itamfanya andike vyema. Mtoto anakuwa anointed ndio afunguka akili, aombe, ajue kile anafanya, sio ongozewe. Kwa hivyo msianointiwe msema tumekuwa clever, tutasoma. Nani anakuambia hivyo? Mmeshafundishwa hivyo, mnakuwa ndio ende ujitolee katika masomo. You work hard, qualify very well, smart, ndio upite mtihani. Ni kuandaliwa kutoka kwa giza kuja katika nuru. Ni wewe peke yako utajitoa huko, sio mwingine. Lazima uamue, ndio Mungu, ndio Yesu Kristo akukubali kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo sina mengi nitaweza kuambia. Jambo la maana ni waachia kwamba jua ya kwamba kuna manabii waongo, kuna wale wanaokuja kwa ajili ya wakati watapoteza hata wateule wasiposimama. Yule alio nacho asikirie sana, asije akafanya nini? Akanyang'anywe. Wako mbio ndio kuwanyang'anya, wawapatie alama tofauti. Na yule wa Mungu amepigwa alama, hawezi akapotea. Kwa hivyo kitu ya maana sisi wa Kristo tukae katika maombi. Tuwe watu wa kuwaza yaliyo mema, tuwasiane yaliyo mema. Ndio Bwana atakase fikira zetu. Unajua ukiwasia mwenzako jirani yako mwema, mtoto wa jirani yako, akili yako sitakuwa sober. Hata maombi ukiomba itaenda tu, itakuwa na nini hapo juu. Hata wale maroho ya watakachafu wakicha hawataisuia. Malaika wa Bwana atatumwa, atawaondoa na maombi yako yende. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuondoe vikwazo na vizingizi ndani yetu. Tumpokee huyo Yesu Kristo atende kulingana na neema na mapenzi yako. Tumwachie yeye atutumikie na tuongoze vile apendavyo. Bwana awabariki.
Silvaze na niko shairi. Samaki mnyama mdogo anaishi ndani ya maji, akiona binadamu anazama ndani ya maji. Asanteni.
My name is Eunice Nyaboke and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 1 verse 1. He says, hapo mwanzo kulikuwanga na neno, na hiyo neno ilikuwanga na Mungu, na hiyo neno ni Mungu. Asanteni.
My name is Nadia from the Be Powerful Christian Church and I have a song. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burneth me, and I am still waiting in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up to walk on storms and mountains. You raise me up to walk on storm and seas. You raise me up. I am strong when I am on your shoulders.
Be. Thank you.
I have a song. Jesus coming again. Jesus coming again. In the daytime, in the night time. Jesus coming again. Jesus coming again. Jesus coming again. In the daytime, in the night time. Jesus coming again. Brothers, are you ready? Sisters, are you ready? In the daytime, in the night time, Jesus coming again. Parents, are you ready? Pastors, are you ready? In the daytime, in the night time, Jesus coming again. Thank you. My name is Naomi and I have a song. I shall send you to Pharaoh, Lord of mercy, say to Moses, so that you may preach my people. Who am I to say no? Who am I to say no? Who am I to say no? Who am I? Who am I to say no? Who am I to say no? I shall send you to Nineveh, Lord of mercy, say to Jonah, so that you may stop my people. Who am I to say no? Who am I to say no? Thank you and welcome. My name is Bruno Vira and I have a song. Nahodha wangu ndiye Yesu, safarini ananiongoza, japo safari iwe ngumu, hatanivusha ng'ambo. Japo safari iwe ngumu, hatanivusha ng'ambo. Nahodha wangu ndiye Yesu, safarini ananiongoza, japo safari iwe ngumu, hatanivusha ng'ambo. Japo safari